Guesswork. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sifuate iko namba A. Sifuate tu mahali imeingia. Yakobo akaweka, sikuwa naisikia hata mimi, akaweka nadhiri na Mungu akasema, wei, niko hapa kwa giza, niko hapa kwa msitu, ni kubaya, mambo ni mabaya. Iko B ama A? It must be talk. Change the post wire pale kwa shimo. Akamwambia, ikiwa Jehova, rudia tena.
Yakobo akaweka nadhiri akisema,
Yakobo akaweka nadhiri na Bwana akisema,
Mungu akiwa pamoja nami,
Mungu akiwa pamoja na mimi na anilinde katika njia zile niendazo, na anipatie chakula nile na nguo nivae,
akinilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani,
nami nikirudi kwa nyumba ya baba yangu nikiwa salama,
nami nikirudi kwa amani nyumbani mwa baba yangu,
nami nikirudi kwa amani nyumbani, eh?
Ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu,
Ndipo Bwana kalia straight, ndipo Bwana atakuwa, endelea, ndipo Bwana atakuwa nini?
atakuwa Mungu wangu, Ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu,
Ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililosimamisha
na jiwe hili nililosimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu,
kama nguzo itakuwa nyumba ya Bwana.
Na katika kila utakaponipa.
Hii mawe iko hapa ndiyo nyumba yako ya Mungu ya kujitengenezea baraka. Piga Yesu makofi mazuri. Ndio maana ukija kuniona unakanyanga hapa, na ukishakanyanga hivi madhabahu za hapa zote zinakuona kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri. Amen.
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 Na kurudisha kwa maandiko ya mwisho, akamwambia ikiwa utanipatia nguvu na uwezo nishinde Esau, I will come to give you offering. Huyo mtu hakubarikiwa kwa sababu ya kutoa, aliahidi. Wale mtaahidi kwa hii madhabahu, what you have done is 100% in Jesus name. Pe Yesu makofi mazuri.
Amen.
Point number 2, andika hii. Financial breakthrough.
Amen.
Amen ya nini? Point number 2, andika hii. Financial breakthrough by reminder. Andika hivyo. Financial breakthrough by reminder. Genesis 35 verse 1 to 2. Genesis 35 verse 1. Unajua mimi niko kwa anga za juu sana.
Genesis chapter 35 verse 1 to 2. Mungu akamwambia Yakobo, ondoka panda uende Betheli,
Mungu akamwambia Yakobo, ondoka sasa upande uende mpaka Betheli. Ehe.
ukakae huko ukamfanyie Mungu madhabahu.
Ukakae huko na ukamfanyie Bwana madhabahu aliyekutokea.
Madhabahu.
Unaona vile naiweka? Sema hivyo kama mimi. Aliyekutokea. I hope you the verse.
Yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako.
Today there are people who will be blessed just because of saying thank you, you delivered me. Pe Yesu makofi mazuri.
Amen.
Hiyo ni kidogo, ongeza makofi iwe mingi zaidi. Sema amen.
Amen.
Kuna wale watu nguvu zao zitatoka kwa kumshukuru Bwana. Sema amen. Akamwambia Bwana Yesu, nimekuomba ikiwa inawezekana nipatie. Akapewa, akasahau. Akiwa amelala siku moja, Mungu akamwambia amuka, urudi sasa ukanitolee. Ako na mali sasa. Alipotoa akabarikiwa, alipoabudu akabarikiwa. Wale utaabudu leo, a bless you come to you Jesus name. Pate Yesu makofi mazuri. Sema amen. Akamwambia rudi sasa. Eh?
Mungu akamwambia Yakobo, ondoka uende Betheli,
Mungu akamwambia Yakobo, ondoka uende Betheli,
ukakae huko ukamfanyie Mungu madhabahu huko,
ukakae huko ukamfanyie Bwana madhabahu.
yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako.
Yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako.
Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake.
Sasa hata usiende kwa watu wa nyumbani, tuko pale kwa kusema tu, akamwambia ondoka urudi Betheli. Akakamilisha pledge yake na Mungu. Kuna siku ya kuahidi na ukipata kuna siku ya kuleta. Wale hauna, relax. Wale umepata, continue. Wale utapata, you will come one day. This altar remain here for you forever. Believe the process. The financial barrier is out in Jesus' name.
Amen.
Hakuna mtu atasema nilizuiwa kupata siku ya financial. It is open for all because there is blessing through pledge and there is blessing through kukamilisha. Yule alikamilisha wa kwanza ni Solomon. Maandiko yanasema akampatia Mungu ng'ombe zaidi ya 100,000. Second Chronicles chapter 7 verse 5. Verse Second Chronicles chapter 7 verse 5. Akachukua vitu mingi akatoa mbele, Mambo ya Nyakati tu. Akatoa vitu mingi. Alipotoa, Roho wa Bwana akamsaidia. Nataka nimsaidie mtu mmoja hapa amekuwa mwaminifu kwa kutoa. Nimwambie your time of blessings has come in Jesus name.
Amen.
Ulidhani ilikuwa bure? Unadhani miaka yote umemtumikia Mungu ni bure? Utasikia kilio kwa maadui, ndio ujue Mungu anakupigania. Pigia Yesu makofi mazuri. Hiyo ni kidogo na ni ya wivu. Ongeza makofi hapo. Yes Lord. Yes my Father. Yeah. Two. Yes Jesus. Genesis tumemaliza. Wameahidi, ishatendeka. Naye mwingine amekamilisha. Imebaki sasa kufanya ibada ya maombi. I told you I will not struggle. Hakuna siku utasikia nimeenda huko kung'ang'ana. Na hata wewe hautang'ang'ana. Vitu zitajifungua zenyewe kutoka leo in Jesus Christ's name. Ile worship ya kwanza imefika kwa mbingu, imeanza kuongea sasa. Imefika kwa mbingu, imeanza kuongea. Kamera za mbinguni zishakukamata kwa ibada hii. Umeonekana kwa ibada hii. Nimepeleka picha kwa mbingu sasa. Financial breakthrough ulikuwa ndani. Zikianza kuachiliwa, nitakuhesabu kwa jina la Yesu.
Amen.
Pe Yesu makofi mazuri. Usione kama sisi ni watu physical, ati tunapiga tu mapicha ya kufurahisha. Napeleka mbinguni. Namwambia Bwana, angalia huyo mama akigaragara hapo, usimwachilie maadui wamuue. Angalia hiyo, angalia hiyo ingine, usimumalize. Angalia huyo, angalia huyo, hana pesa lakini angalia vile anaomba. Angalia, angalia familia yao. Ni yeye peke yake ako hapa. Ni yeye anaomba, wengine wako kwa waganga. Ona vile anaitisha moto, napatia Mungu hiyo kamera, anaanza kukushughulikia. Kuna malipo inakuja kwa jina la Yesu. Jamani, mpe Yesu makofi mazuri. Narudia kama mtumishi wa Bwana, kuna malipo inakuja kujitokeza after financial breakthrough today. We are not talk today, we talk on future. Today the Spirit tell me, watu wa mashamba be ready, watu wa magari be ready, watu wa ile unasikianga iko ndani yako, start releasing it right now in Jesus name. 5 people nitawapeleka kwa manager wako akuandikie mshahara mkubwa kwa jina la Yesu. From now, spiritual power is working for you. Na hakuna mtu atazuia. Tumeshika kila kona. I am prophetic. Tumeshika Second Chronicles, the last part, the last point.
Second Chronicles chapter 7 verse
Financial breakthrough by what? By sacrifice. Inapatikana kweli?
Second Chronicles chapter 7 verse 5.
Wapi inaitwa Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati.
Mfalme Sulemani akatoa sadaka ya ng'ombe 20.
Mfalme Suleiman akatoa ng'ombe, sadaka ya ng'ombe 20,
Sadaka ya ng'ombe 20, 22,000 na kondoo 120,000.
22,000 na kondoo 20.
Elfu.
Ndivyo mfalme na watu wote
Ndivyo mfalme na watu wote
walivyoifanya wakfu nyumba ya Mungu.
wakaifanya wakfu nyumba ya Bwana.
Wakasimama makuhani sawasawa
Wakasimama makuhani sawasawa na majeshi yao.
na majeshi yao. Walawi nao pamoja na vinanda vya Bwana.
Walawi na vinanda. Oh, ile ngita. Mungu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Oh, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Wapate akasema hivi, iya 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 iya, Yesu wa baraka, iya. Wewe kwa nini uko hapo? Wapi makuhani? Kazi ya makuhani ni kuongoza watu. Kama hakuna kuhani hakuna kitu kinaweza endelea. Sema amina. Sababu tuna hata amesoma amesema hivi. Ngojea, sijui kama tutakuwa pamoja. Amesema makuhani wakaimba na vinanda. Unajua hapo kwa kuimba kuna mtu amepata miracle ya float sahi. Vile tu nimeimba iya iya, ikipigwa pale kuna plot imeachiliwa na ujue. Piga Yesu makofi mazuri. Wewe kama umezoea pastor wako, me am a prophet. I'm not a father. Chana mambo ya baba. Baba utajiita tu ya uongo. Miaka yangu haitoshi. Ndo mtoto mdogo tu. Sema amen.
Amen.
Kuna baba, hata Yesu alisema usiite mtu yote baba. I'm prophetic, sema amen.
Amen.
Yesu makofi mazuri. Sema amen. Baba wa kuusha huko. Sema amen. Watu wanakuita baba tu na watakusengenya. So afadhali uniite prophet ndio hata ukinisengenya haina shida. Sema amen. Piga Yesu makofi mazuri. I bless you today in Jesus name. Nimekutoa kwa kung'ang'ana. Tutoke hiyo, fanya hivi. Come out in the name of Jesus. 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 Every spirit ya kung'ang'ana, every barrier now. Come out now. Come out now. Lose your mind. Lose my customer. Lose my customer. Lose my blood. Lose my manyumba. Lose my connection. Lose it now. Lose my favor. In Jesus name. Patia Yesu makofi mazuri. Imetendeka. Kuna wale umefungua yako na ya bwana yako. Kuna wale umefungua yako na watoto wako walio shule watamaliza hivi wapate kazi kwa jina la Yesu. Si kama mnajua kuna watu wako na madigrii na hawana kazi, na kama utasomesha watoto wasiteseke, na tabiri wapate kazi kwa jina la Yesu. Kama utasomesha watoto inatabiri wasiteseke, wawe wa maana katika nchi ya Kenya na nchi za mataifa kwa jina la Yesu. Sitazuiwa. Sema amina.
Amen.
Watu wengine umelipa karo mpaka ya ndugu yako na dada yako, haitakunywa maji, atakuwa mtu wa maana kwa jina la Yesu.
Amen.
Pe Yesu makofi mazuri. Vile nakutafuta Mungu uonekane Bwana Baba Baba
Ninakutafuta
Yesu wangu
uonekane Bwana,
vile nakutafuta Yesu uonekane Bwana wa mabwana, tafuta Yesu,
ninakutafuta uonekane Bwana,
vile nakutafuta Yesu uonekane Bwana wa mabwana
ninakutafuta Yesu uonekane Bwana,
wangu, vile nakutolea siku zote Bwana uonekane Bwana wa mabwana,
ninakutafuta Yesu uonekane Bwana,
vile najitolea kwa kazi yako Bwana uonekane Bwana wa mabwana,
ninakutafuta Yesu uonekane Bwana,
vile najitolea peke yangu Bwana uonekane Bwana wa mabwana
ninakutafuta Yesu uonekane Bwana,
wangu, vile nahangaika siku zote ibada huo hata kwa watoto.
Wangu
Vile nakutafuta Yesu, uonekane Bwana.
wangu, vile ninawasomesha Mungu uone isiwe bure Bwana.
Vile nakutafuta Yesu, uonekane Bwana.
Oh. Vile nimewalipia karo nyingi Yesu, isiwe bure Yesu.
Vile nakutafuta Yesu, uonekane Bwana.
Oi Baba, vile nimefanya biashara zangu Bwana, isiwe bure Yesu.
Vile nakutafuta Yesu, uonekane Bwana.
Wangu, vile ninavyofunga siku nyingi Bwana, isiwe bure sana Yesu.
Vile nakutafuta Yesu, uonekane Bwana.
Oh. Nasema vile nakutafuta siku zote hapa Bwana nisaidie
Vile nakutafuta Yesu, uonekane Bwana.
wangu, vile nawasomesha watoto wangu Bwana, wasiharibike Bwana wa upendo.
Vile nakutafuta Yesu, uonekane Bwana.
Oi Baba, vile nimekuomba sababu ya mama yangu isiwe Bwana unitetee oh, wangu,
Vile nakutafuta Yesu, uonekane Bwana.
sema uonekane Mungu Yesu,
Uonekane Bwana.
Yesu uonekane Mungu Baba yangu,
Uonekane Bwana.
kuja ujitokeleze Bwana Mungu wangu,
Uonekane Bwana.
nasema kuja ujionyeshe kwa pesa zangu Bwana,
Uonekane Bwana.
nasema kuja ujionyeshe kwa wa maadui zangu,
Uonekane Bwana.
nasema kuja uwaeleze hawa adui zangu,
Uonekane Bwana.
kuja utetee mama yangu Bwana,
Uonekane Bwana.
kuja utetee na nyumba ya mama yangu,
Uonekane Bwana.
nasema uonekane Mungu,
Uonekane Bwana.
nasema uonekane wanaposoma baba yangu.
Uonekane Bwana.
Bwana ni wewe tu, wewe Yesu wangu ndiye Bwana,
Ni wewe tu.
vile unanijua Bwana.
Ni wewe tu. Wewe Yesu wangu. Ni wewe tu.
Vile unanipenda sana, sadaka zangu
Ni wewe tu. Wewe Yesu wangu. Ni wewe tu.
hata wanielewa Bwana.
Ni wewe tu. Wewe Yesu wangu.
Oh, oh.
Ni wewe tu.
Hata wanielewa Bwana, Bwana.
Ni wewe tu.
Oi, oh.
Wewe Yesu wangu. Ni wewe tu.
Hata nikikosea Bwana, oh,
Ni wewe tu.
oi, oh, Baba
Wewe Yesu wangu.
wangu Baba, Baba,
Ni wewe tu.
hata nikikosea Bwana, oh, wewe wanielewa Bwana,
Ni wewe tu.
oh, oh.
Wewe Yesu wangu.
Mwambie Bwana
Ni wewe tu.
pale umenitoa tu, oi Baba, oh, ah, Yesu oh, Baba,
Ni wewe tu. Wewe Yesu wangu.
Maisha yako, angalia na pesa zako. Subadilishe Bwana Yesu, wapate manyumba, wapate mashamba. Angalia historia yako, huyu apate customer ni financial, huyu apate watu wa kumsaidia. Wale wengine walimwandika, walimwaibisha hao, mwondolee hao. Angalia na nyota yako. Unaweza ukaangalia uso wa Bwana.